28 mstari utakuwa ni wa 9 kuteremka chini, mstari ni wa kwanza hadi 4. Isaya 28 mstari ni wa 9. Bwana asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, mtakatifu wa watakatifu, hakuna Mungu mwingine mbinguni na duniani kama wewe. Ndiposa Mungu wetu Bwana ukathibitisha au ukatiisha Mungu Bwana kila roho na kila Mungu Bwana yoko wote wenye mwili chini ya Yesu Kristo. Hivyo basi asubuhi ya leo au adhuhuri na mchana wa leo tunakuja chini ya nyayo zake Yesu Kristo, ya kwamba Mungu tunaomba rehema zako Bwana Mungu wetu katika jina lake Yesu Kristo. Bwana tunaomba damu yako takatifu ikapate kutusimamia. Mungu wetu Bwana ukatufiche nyuma ya Kalvari, na Mungu tunaposoma neno lako, kulihubiri neno lako na kusikia neno lako, tunaomba ya kwamba Bwana siku ya leo likapate kuwa msaada katika jina la Yesu Kristo. Tunaalika Roho wako Mtakatifu aliyeuisha ewe Mungu Bwana neno hili Bwana kwa waandishi wakaandika, ewe Mungu wetu Bwana, nasi tunaamini ya kwamba ni mawazo yako Elohim Bwana kwa wakati kama huu Mungu wetu tunaomba ya kwamba ukapite hizi nyaraka, ukapite Bwana Mungu wetu Bwana hizi, ewe Jehova Bwana Mungu Bwana nakili, ewe Bwana katika Biblia na katika ewe Jehova Bwana notes zilizo mbele yangu, ukakuja Bwana Mungu wetu Bwana na kuthibitisha neno lako ewe Jehova katika mioyo zetu, ewe Mfalme. Tunaomba ufahamu Mungu wetu Bwana katika neno lako, ili ya kwamba Mungu tukafahamu kusudi lako katika maisha yetu, tukafahamu ewe Bwana ni kwa nini ukatuita, tukafahamu ni wapi tulipo ewe Mungu wetu Bwana na nini ambacho tunastahili kufanya ewe Mungu wetu Bwana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo Jehova, ili ya kwamba Bwana tukapata kuitikia sauti yako unapo Mungu Bwana tuita ewe Mungu wa ajabu Bwana, kwa kupitia kuhubiri kwa maandiko tukaitikia ewe Mungu wa ajabu Bwana sauti yako ewe Mungu kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya uponyaji na kwa ajili ya utukufu wa jina lako ewe Mungu wetu Bwana. Tuondoe njiani siku ya leo mtakatifu, onekana ewe Mungu wa ajabu Jehova, tia mafuta katika neno lako Jehova, nami ninaomba lisikurudie bure Mungu wetu, achilia Roho wako Mtakatifu akafuatilie Mungu Bwana katika hizo vifungu Jehova Bwana, akafuatilie Mungu wetu Bwana kila wakilishi ambao wamewakilishwa hapa Jehova, katika jina la Yesu Kristo siku ya leo Bwana, wakakuone katika maisha yao, wakuone Bwana katika changamoto zao, wakuone na ukaliitie jina lako takatifu, na ukaitikie Mungu wetu Bwana kilio cha watu wako, nasi tutasema ya kwamba ni asante, maana wewe ndiye unayejibu maombi. Ukainuliwe na ukatukuzwe, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Haleluya. Amen. Tutasoma Isaya 60 inasema kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa watalijia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Haleluya, Bwana asifiwe. Ni wito ambayo unaambiwa kwamba uinuke uangaze, kwa sababu ni wakati giza kuu limefunikiza watu. Bwana asifiwe. Isaya 28.
Mstari wa 9 inasema kwamba atawafundisha nani maarifa? Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo swali. Atawafundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Bwana asifiwe. Habari gani? Habari hii Isaya 60. Amina. Inuka uangaze. Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Bwana asifiwe. Yaani ni wale watoto ambao wako na moyo wa kutaka kujifunza. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio ya kwamba ni wale wanajua. Bwana asifiwe. Ni wale ambao wanataka nini? Kujifunza, ndio ambao anazungumzia hapa. Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, la bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Lakini hawakutaka kusikia. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Bwana asifiwe. Lakini naamini ya kwamba wewe hutanaswa. Haleluya. Wewe hutachukuliwa. Bwana asifiwe. Wewe hutarudi nyuma kuanguka. Bwana asifiwe. Wewe utaendelea mbele. Imesema kwamba kanuni juu ya kanuni. Bwana asifiwe. Amri juu ya amri. Bwana asifiwe. Hapa kidogo pale kidogo. Bwana asifiwe. Yaani anamaanisha ya kwamba katika haya yote tutaenda katika Agano Jipya, tutembee katika Agano la Kale, na hiyo itakuwa ni kidogo pale kidogo pale kidogo, amri juu ya amri, itakuwa ni neno la Bwana yote kwa ujumla, kutoka katika Agano Jipya hadi Agano la Kale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutembee vile ambavyo Roho wa Bwana atatuelekeza. Bwana asifiwe. Na Mungu abariki usomaji wa neno lake. Bwana asifiwe. Tumeona ya kwamba katika Isaya anasema ya kwamba ukapate kuinuka na ukafanye nini? Ukapate kuangaza. Bwana asifiwe. Na naweza kusema ya kwamba kichwa cha ujumbe ambao nitahubiri ama na kuelezea nitasema ya kwamba wito wa kuinuka na kuangaza. Bwana asifiwe. Wito wa kufanya nini? Wa kuinuka na kuangaza.
Kuangaza.
Bwana asifiwe. Hiyo ndio wito wako na leo hii na katika majira ambamo tunaishi ndani.
Ndani.
Maana tunaishi katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Na huu ulimwengu umefunikwa. Bwana asifiwe. Umefunikwa na uvuli wa kuja kwake kwa pili kwake Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na watu wengine wamefunikwa na mauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengine wamefunikwa na hukumu. Bwana asifiwe. Maana huu ulimwengu unapitia katika nini? Hukumu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunapata ya kwamba watu wengine wamefanya nini? Wamefunikwa na kuja kwa Bwana kwa ajili ya uharibifu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na watu wengine wamefunikwa na kukuja kwa Bwana kwa kupitia dhiki kuu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tunaona ya kwamba hiyo ndiyo wakati. Bwana asifiwe. Na huu ndio hiki ndicho kipindi na huu ndio wakati ambapo ya kwamba ulimwengu na kanisa linafanya nini? Linapitia. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndiposa katika hizo vipindi, maana dhiki kuu iko mbele yako, mauti yako mbele yako, hukumu iko mbele yako. Bwana asifiwe. Na giza limefunika nini? Ulimwengu.
Giza limefunika nini? Watu. Bwana asifiwe. Lakini kwako wewe na mimi, nuru ya Bwana inakuja kwako kwa kupitia neno lake. Imesema hapa kidogo, pale kidogo, amri juu ya amri. Bwana asifiwe. Kanuni juu ya kanuni. Tutakapotii hizo amri na hizo kanuni, basi tutaweza kuangaza nini? Tutaweza kuangaza wakati huu wa giza. Bwana asifiwe. Na wakati unapozidi, Bwana asifiwe. Wakati wewe uko njaa, si unakula chakula, si njaa inaisha. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika nini? Neno la Bwana. Bwana asifiwe. The more unachukua neno la Bwana ndani yako, the more unakula neno la Bwana ndani yako, ndivyo inazidi kusukuma hiyo giza nje. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana imesema giza imefanya nini? Imefunika ulimwengu. Giza imefunika watu. Bwana asifiwe. Na kama imefunika, basi lazima kuwe na nuru mahali. Na wewe wakati utakapoendelea kuzidi kuchukua nuru ambapo ni neno lake Mwenyezi Mungu, wakati unapolisoma utapata ya kwamba hauelewi ndio, lakini itafika wakati Roho wa Bwana ataanza kukufundisha. Roho wa Bwana ataanza kukufunulia. Roho wa Bwana ataanza kukutembeza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hautakuwa ya kwamba wewe ni wa giza tena, wewe ni wa nuru. Bwana asifiwe. Na wakati unapokula neno la Bwana, unapolisoma, unapoomba, Bwana asifiwe. Na hapo hapo ndio inasukuma nini? Giza nje. Bwana asifiwe. Giza inaondoka. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo katika ujana wako, katika maisha yako haungeweza kushinda. Bwana asifiwe. Haungeweza kushinda fitina, haungeweza kushinda hasira, haungeweza kushinda nini? Kuchongea. Bwana asifiwe. Kutoka kwa mlango hadi mwingine, mama fulani unajua, baba fulani unajua. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu wakati utakapoanza kusoma neno la Bwana vile dada yangu amesema, basi utapata kwamba itaanza kusukuma nini? Hiyo giza. Hiyo giza itaanza kutoka. Na utajua ya kwamba Roho wa Bwana ataanza kuambia hapa ongea, hapa nyamaza. Bwana asifiwe. Hapa umeongea vibaya, tubu. Bwana asifiwe. Hapa enda omba msamaha. Bwana asifiwe. Hapa enda tengeneza mambo. Haleluya. Ndiposa urudi nifanye nini? Nikubariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hiyo tu itapatikana katika nini? Neno la Bwana. La Bwana. Bwana asifiwe. Na tunaamini ya kwamba bibi harusi amefanya nini? Amefunikwa na nuru. Haleluya. Na hii nuru ambayo inafunika bibi harusi kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo kwa kuja kwa pili inatokana na nini? Na neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nje ya neno la Bwana hauwezi ama hatuwezi kusimama. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaenda kwa makanisa mengi, inapofika wakati wa neno la Bwana watu wamelala. Shetani anakuibia. Haleluya. Kataa. Afadhali hata ulale wakati wa kufanya nini? Wa kurukaruka na kusifu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wakati inapofika wakati wa neno, fungua masikio yako ya ndani, fungua moyo wako wa ndani, fungua akili zako. Bwana asifiwe. Maana hapo ndipo palipo na ukombozi wako. Haleluya. Tunaona ya kwamba Nabii Isaya anasema ya kwamba inuka. Uinuke kutoka kwa nini? Wakati huu tunaona ya kwamba kuna depression. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba kuna misongo ya mawazo, stress. Haleluya. Tunaona ya kwamba stress zimefinyilia watu chini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wanatembea lakini stress imejaa, depression imejaa, ni kama kichwa inaenda kuruka. Haleluya. Bwana asifiwe. Na unaweza angalia tu kwa nje, pengine unapitia hali kama hiyo, pengine unapitia hali kama hiyo hata mimi maana hali zimeinuka. Bwana asifiwe. Lakini anasema ya kwamba ukafanye nini? Ukainuke. Kwa sababu anasema ya kwamba ni kwa nini uinuke kutoka katika hayo mambo? Maana unajiuliza ni kwa nini hii ikanitendekea? Kwa nini haya yananipata na mimi ni Mkristo? Ni kwa nini haya yananipitia? Bwana asifiwe. Ile hali nimelinda kanuni, ile hali nimelinda amri zake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kama ule kijana nini tajiri. Bwana asifiwe. Mwenye alikutana na Yesu Kristo, Yesu akapendezwa na yeye alipomwambia kwamba, alipomuuliza nitafanyaje niingie ufalme wa mbingu?
Wa mbinguni. Alimwambia enda utii nini? Sheria ya Musa. Na akasema ya kwamba hiyo yote nimetii. Yesu Kristo akamtazama, akadisana, akaona ya kwamba kwa hakika huyu mtu ni mzuri, lakini kuna kitu ya nini? Kuna kitu ambayo amelemewa. Bwana asifiwe. Na akamwambia ya kwamba enda uze nusu ya mali yako. Bwana asifiwe. Na palipo na hazina yako, hapo ndipo palipo na moyo wako. Haleluya. Na hapo wakati inapoguswa, basi wewe umekwi kanisa hutakuja, pengine unakuja kwa sababu uko na kazi. Haleluya. Bwana asifiwe. Pengine unakuja kwa sababu unakula mzuri. Haleluya. Lakini wakati mambo itaanza sasa, majaribu inaanza kuwa moto moto, hata hiyo kanisa siendi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati pengine ulikuja ukaombea hapa ukapona, Bwana asifiwe, ukaombewa ukapata kazi. Sasa majaribu wakati kainuka, utasema kwamba hata hiyo kanisa Mungu kumbe alitoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna mhubiri hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiposa anasema ya kwamba ukainuke kwa hayo maswali yako wewe na mimi tulio nayo, ni kwa nini hii inatendeka? Ni kwa nini hii ikatupata? Ni kwa nini hii ikatendeka? Mungu ako wapi? Bwana asifiwe. Kama Mungu ako, kwa nini hili linanipata? Kama Mungu ako, wewe mwenye unajiuliza maswali kama hayo, mimi na wewe, Bwana asifiwe. Ndiye anasema kwamba sasa ni wakati wako mimi na wewe kuinuka tukapate kuangaza. Sio sasa wakati wa kujiuliza kwa nini haya yananipata. Mungu ako wapi? Bwana asifiwe. Yeye Mungu ni Mungu. Ni Mungu ako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni Mungu wa majira. Haleluya. Na pengine wewe unauliza Mungu ako wapi na uko nje ya majira ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Uko nje ya majira ya Mwenyezi Mungu. Umeenda mbio ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ama uko nyuma ya Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa hivyo wewe na mimi ambaye tunajiuliza ni kwa nini hii imetendeka? Wapi Mungu? Anasema kwamba ukapate kuinuka kutoka katika hiyo hali. Maana Mungu bado yeye ni Mungu. Haleluya. God is still God. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kwamba huyu Mungu bado anaweza kuponya. Ya kwamba huyu Mungu bado anaweza kuokoa watoto wako. Ya kwamba huyu Mungu bado anaweza kuokoa bwana yako. Ya kwamba huyu Mungu bado anaweza kuokoa bibi yako. Ya kwamba huyu Mungu bado anaweza kuokoa mama yako. Ya kwamba huyu Mungu anaweza kuokoa ndoa yako. Bwana asifiwe. Ya kwamba huyu Mungu bado anaweza kuokoa kazi yako. Ya kwamba huyu Mungu bado anaweza fungua nini? Anaweza fungulisha njia zako zote. Basi huyu Mungu bado anaweza kufanya mambo makuu. Ya kwamba huyu Mungu bado anaweza kukubatiza na Roho Mtakatifu na moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ulikuwa umeanguka, unajiuliza ya kwamba mimi nilianguka katika dhambi, ile furaha niliyokuwa nayo wakati niliokoka imefanya nini? Imeondoka. Bwana asifiwe. Ule moto niliokuwa nao wakati nilimsikia Kristo, huo moto sina leo hii. Bwana asifiwe. Yaani unahisi ya kwamba hata ni kama haustahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Kukuja tu kanisa ni kama kujisukuma tu, wacha tu niende. Anasema ya kwamba inuka, maana Mungu bado ni Mungu, bado anaweza kukurejesha, bado anaweza kukubariki, bado anaweza kufanya nini? Kukubatiza na Roho Mtakatifu na moto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inuka, ukapate kuinuka, maana kuna giza kuu ambalo limefanya nini? Limefunika watu. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba ukapate kuinuka kutoka katika hizo hali zako ambazo zimefanya nini? Zimekuweka katika hali ya ufungwa. Bwana asifiwe. Zimekuweka katika hali ya ufungwa, katika hali yako ya nini? Katika hali yako ya, katika ile hali yako ya kifungo. Yaani uko katika hali ya kufungwa na hujui. Kwa hivyo anasema ukapate kuinuka katika hizo hali zako za kufanya nini? Za kufungwa. Na hizo hali zako za kufungwa ni katika hali gani? Ni hayo mawazo. Bwana asifiwe. Tukajifunza Jumapili iliyopita ya kwamba theluji tatu ya malaika walioanguka na shetani kwa sababu ya kuasi. Bwana asifiwe. Walipoanguka hapa duniani, basi sauti ya Mungu ikalia, ole wenu walio nini? Walio duniani, wakaao duniani. Ni wakina nani? Wewe na mimi. Maana shetani amefanya nini? Ametupa kwenu mshtaki wa nini? Wa wandugu. Bwana asifiwe. Na usikubali hiyo roho kwako ikukalie ya kuwa mshtaki wa nini? Wa wenzako. Bwana asifiwe. Shetani ashindwe. Haleluya.
Unaweza kuwa unatawaliwa na roho ya shetani kushtaki wenzako. Ukiona kwa kitu kadogo unakimbia mbio. Kama umeandikwa kazini, sasa wewe ndio nini? Wewe sasa ndio spy wa boss. Usikubali hiyo roho. Bwana asifiwe. Maana wewe si nini? Wewe sio shetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiona kwa kitu kadogo boss, unajua wanafanya, wanapanga. Shetani ashindwe. Haleluya. Badala wewe kwenda kwa magoti useme Mungu, nimeona hii na kwa vile niko hapa ninakataa na ninasimamisha. Haleluya. Basi utakuwa umeelekeza hiyo roho mahali inafanya nini? Inastahili. Bwana asifiwe. Na ndio anasema ya kwamba wewe ambaye umefungwa na mawazo katika hali zako. Bwana asifiwe. Ni kwa nini haya yananipata? Mungu hapo kweli. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba hao malaika walipoanguka, Bwana asifiwe, zikabadilika kuwa roho. Haleluya. Na hizi roho zikachagua mahali, uwanja wa kupigana. Haleluya. Na ikapatikana ya kwamba uwanja wa kupigana wa haya maroho ni katika mawazo. Na shetani anakutumia mawazo. Haleluya. Anaanza kupigana na mawazo yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usipokuwa katika hali ya kukaa katika neno la Bwana, wakati atakapokuletea mawazo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hutajua kwamba huyu ni shetani. Wewe utasema ya kwamba utaanza kuona watu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hutaona shetani ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Si Yesu Kristo Petro alipomwambia kwamba Bwana hautafanya nini? Hautakufa kama mimi niko. Alimwambia nini? Wewe shetani, ondoka, rudi nyuma yangu. Sasa hivyo Petro. Haleluya. Lakini alikuwa ameona nini? Roho ndani ya Petro. Hakuwa ameona Petro, alikuwa ameona adui ndani ya Petro. Maana alikuwa anaenda kuzuia kusudi lake Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona ya kwamba basi uwanja wako na mimi ukachaguliwa kuwa nini? Uwanja wa vita kati ya Mwenyezi Mungu na shetani. Na kama shetani akupatii mawazo, kama shetani akupigi mawazo, Bwana asifiwe. Pengine ulianguka na ujui. Haleluya. Kama upitii vita kwako wewe mambo ni nywele, jirudie. Haleluya. Unaweza kuwa ulianguka na ujui. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana leo hii Wakristo wengi hawataki kupita katika mapito. Haleluya. Wanataka shortcut, wanataka maisha mazuri mazuri. Haleluya. Wanataka waende zile kanisa Jumapili, unaambiwa umebarikiwa, utakuwa na pesa mingi, utafaulu nini na nini. Lakini wakati unapoletwa katika ya kwamba sasa uhalisi wa neno, unasema ai, hapo hapana. Haleluya. Hapo siwezi. Bwana asifiwe. Ya kwamba wakati uliamua Kristo, hukuamua picnic. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana ukiangalia katika ramani ya wanafunzi wake wa Yesu Kristo, wote walipitia nini? Mapito. Bwana asifiwe. Lakini aliwaambia kwamba jitweke nini? Msalaba wako na unifuate. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasema nini? Anasema ya kwamba upate nini? Kuinuka kutoka katika ufungwa na vifungo za mawazo yako, ya kwamba huyu mtu na ule mtu, ule mwanamke amesema, amefanya. Bwana asifiwe. Kila ambacho mama yako, baba yako, dada yako, ndugu yako, jirani yako, rafiki zako, mke wako, mume wako, watoto wako, bishop wako waliweza kusema juu yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nani hapa hajanenewa na jirani yake? Haleluya. Ni nani hapa hajanenewa kinyume na rafiki? Bwana asifiwe. Ni nani hapa hajanenewa kinyume na bosi wake? Bwana asifiwe. Haleluya. Ni mara ngapi mnakuja hapa kwa bosi? Bwana asifiwe. Ya kwamba jirani amefanya. Kwa hivyo anakuuliza unatakaje? Ahame. Bwana asifiwe. Haleluya. Si ni ukweli? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio sasa anasema ya kwamba uinuke katika nini? Katika nuru, uwapate kuangaza nuru yake Yesu Kristo. Uinuke kutoka katika hizo vifungo za mawazo ya kwamba jirani wangu amesema, ya kwamba rafiki yangu ametenda. Bwana asifiwe. Hizo vifungo za ndugu yangu, hizo vifungo za mama yangu, hizo vifungo za mke wangu, hizo vifungo za bwana yangu. Bwana asifiwe.
Haleluya! Maana zimetufunga, hatuwezi kusonga mbele. Bwana asifiwe. Na wakati tunapotaka kusonga mbele katika roho, inafanya nini? Inakuvuta nyuma. Nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni kuinuka kutoka katika hayo mawazo ambayo tumefungwa. Bwana asifiwe. Haijalishi bishop wako alisema nini, haijalishi pastor wako alisema nini. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama hukuelewa, enda kwa roho ama uliza Mungu, huyu mtumishi wa Mungu amenizungumzia vigumu sana. Mungu inamaanisha nini? Ama kuna nini? Bwana asifiwe. Usiruhusu ya kwamba izidi kukusukuma mpaka useme ya kwamba hiyo kanisa hakuna Mungu. Huyo mtumishi wa Mungu aliacha Mungu kitabu. Haleluya. Shetani atakupatia nini? Mawazo. Na kuambia ya kwamba sasa hilo kanisa ondoka. Ondoka. Kwa hivyo kama ulikuwa unajitambua na mimi, ulikuwa unajitambua na huyu dada, sasa unasema kwamba ukimwona kwa njia hata hawa watu siwajui, unaangalia kando. Haleluya. Unaangalia kando. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kipindi ambacho nilipitia katika hali hiyo nikiwa kijana. Bwana asifiwe. Kanisa likaja likapasuka penye nilikuwa. Lilipopasuka kulikuwa na marafiki zangu wa karibu sana. Bwana asifiwe. Nikasema kwamba Mungu, sasa hapa ni njia panda, lakini itabidi ya kwamba nifanye uamuzi wangu. Bwana asifiwe. Na uamuzi nikasema kwamba pastor anasimama kwa mibara hapo nikufia. Kristo ndiye aliyenifia. Bwana asifiwe. Rafiki yangu hakunifia, Kristo ndiye aliyenifia. Bwana asifiwe. Lakini ni Mungu yule aliyeniita akaniambia nenda pale, nitakuwa nakutana na wewe pale nikikulisha neno langu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alihakikisha kwamba kuwa na mchungaji pale. Kwa hivyo hata huyu mchungaji amerudi kunuka vibaya kinyume changu, na ni Bwana ndiye aliniambia nenda pale. Bwana asifiwe. Basi huyo Mungu ndiye atakayenitoa, sio ile mchungaji amesema. Haleluya. Bwana asifiwe. Na unajua wakati umefika kufanya uamuzi kama huo, unakuanga ya kwamba ni vita umepitia katika mawazo. Bwana asifiwe. Na ndiposa sasa ukuje ufanye uamuzi mgumu, sio kufurahisha wewe, sio kufurahisha ndugu yako, sio kufurahisha hata mchungaji. Bwana asifiwe. Na hautakuwa unajitambua na hilo kanisa wakati mambo ni mazuri, unajitambua nalo hata wakati ni manuku. Bwana asifiwe. Hata kama wakati ni mbaya. Bwana asifiwe. Unajitambua nalo. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nikiwa katika barabara nikaambia kwamba chukua Zaburi 61, kitu kama hiyo. Niliposoma ikaniambia kwamba penye majirani wanakusemanga. Bwana asifiwe. Ilikuwa mapito, maana kila saa 9 ningeamka kuanzia saa 8 saa 9 ninaomba usiku kucha. Kwa hivyo kwa ploti mzima walikuwa wanasema huyu mtu anatupigia kelele. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana nilikuwa nainuka na kuangaza nuru ya Bwana. Bwana asifiwe. Maana giza imefunika watu. Na giza hii wakati imefunika watu hawawezi omba. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati utakapoona katika hali yako ya maombi imefanya nini? Imedidimia. Lilia Mungu uinuke ukapate kuangaza. Hiyo ni giza ishafanya nini? Ishaingia na imekufunika. Bwana asifiwe. Na wakati inakufunika inafunika mpaka ulimwengu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakati huo ningeenda kwa magoti, ni machozi tunakosa hata maneno ya kusema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilipotoka kwa nyumba siku moja, jirani akanisimamisha akaniambia, Mr. Wycliffe, sisi jana jioni mimi na familia yangu baada ya kula sapa, baba akasema ya kwamba huyu kijana siku hizi haombi venye alikuwa anaomba, ameanguka. Bwana asifiwe. Niliwaambia hizi kelele zake hizi zitafika mahali ukiona hiyo ameanguka. So huyu mama naye alikuwa ni Mkristo. Licha ya kwamba bwana wake alikuwa mlevi, mtu wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mimi nikamuuliza, na wewe si wewe ni Mkristo? Si unaenda Redeemed Church? Ulimwambia nini? Nilimwambia Mkristo hawezi kosa kuomba. Nikamwambia kama ulimwambia hivyo, Mungu akubariki na akutetee. Maana mmezoea sisi Wakristo ni watu wa kupiga kelele ya maombi. Lakini Maombi ya rohoni. Bwana asifiwe. Na kilio cha roho mpaka adui anachanganyikiwa, anashindwa ni nini ambacho huyu mtu kinaendelea ama anapanga. Bwana asifiwe. Haleluya. Na katika hali hiyo nikitembea Jumapili natoka kanisani, nikaona yule ni ndugu fulani. Bwana asifiwe. Venye unaona tu venye uko karibu na huyu mnapendana namna hiyo. Sasa kanisa msukosuko umetokea kidogo, kila mtu amechukua njia yake. Wewe unatembea barabarani ukaona ndio ule, na Biblia ilikuwa imeniambia katika hiyo Zaburi ya kwamba marafiki watakuona katika mitaa ama katika njia watakutoroka. Bwana asifiwe. Na nilipoona yule ni ndugu fulani, ni muda kama miezi 5 sijamuona, na tulikuwa tuko hivi, ndani yangu mimi sina nini, sina kinyongo, sina chuki. Nikasema ndugu fulani, Mungu akubariki brother, God bless you. Mke wake ndiye alisikia, akamwambia baba fulani, ndugu ndio ule anakuita ng'ambo ile ya barabara. Alishika mke wake mkono, chua chua. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ni wewe, hebu jiweke kwa hiyo hali na hayo mapito yake Mwenyezi Mungu anakupitisha. Huyu mtu ni nusu kama ya moyo wako umemuenzi. Bwana asifiwe. Unaonaje hiyo kuvunjika? Haleluya. Lakini ukirudi katika maandiko unasema leo hii maandiko haya yametimia machoni mwangu. Bwana asifiwe. Ya kwamba lazima itimie. Haitatimia kwa maua, haitatimia kwa miti, itatimia machoni mwako wewe na mimi kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo inasema kwamba uinuke ukapate kuangaza, ukampe Mungu nini? Utukufu. Bwana asifiwe. Si wako, utukufu ni wake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tuone ya kwamba hii giza kuu ambayo imefunika watu, na pengine unaweza kuwa umefunikwa nayo na hujui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunataka ya kwamba tuangalie hii giza kuu, tuitrace na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tuone ya kwamba katika maandiko anasema nini kuhusu nini hii giza kuu. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie katika Timotheo wa 3. Haleluya. Bwana asifiwe. Timotheo wa pili kuanzia fungu la 3. Tutasoma 1 hadi 9. Bwana asifiwe. Wa kuandika uandike. Maana tunataka kutrace hii giza kuu ambayo imefunika watu. Na unaweza kuwa umefunikizwa nayo na haujui. Lakini sasa uko mahali sahihi leo hii ya kwamba unaweza kombolewa. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba lakini fahamuni neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Bwana asifiwe. Siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Haleluya. Uko wapi hapo? Wenye kupenda fedha, pesa yani. Bwana asifiwe. Wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ni kwa nyinyi watoto. Bwana asifiwe. Muwe wa kutii wazazi wenu. Akikwambia usiibe sukari, usiibe. Haleluya. Akikwambia enda mahali fulani mbio, kimbia. Bwana asifiwe. Ili ya kwamba usije ukatawaliwa na hizi roho, na si roho tu, ni giza ambayo imefunika watu. Na hii giza imepenya mpaka makanisani. Bwana asifiwe. Na imefunika watu kwa makanisa. Bwana asifiwe. Basi ni kwako wewe na mimi tunaambiwa kwamba tukapate kuinuka kuangaza. Na hii giza inasema kwamba hao watu watakuwa nini? Wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani. Bwana asifiwe. Hawana shukurani, hata ukimfanyia mazuri namna gani. Hana asante. Haleluya. Anaona ni haki yake tu. Bwana asifiwe. Anaona ni haki yake. Haleluya. Wasio wasafi. Bwana asifiwe. Wasio wapenda wakwao. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi tunaona ndugu na ndugu, dada na dada, haleluya, wanapigana, wamechukiana mpaka wamewekeana mipaka. Bwana asifiwe. Hiyo ni giza ambayo imefunika watu. Haleluya. Na wako makanisa Na wengine wanavaa suti kama mimi na wanahubiri leo kama mimi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wengine wamekaa kama wewe pale. Haleluya. Na wanasikia. Bwana tusaidie. Haleluya. Anasema ya kwamba hawa watu wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasiotaka kufanya nini? Suluhu. Bwana asifiwe. Ya kwamba umekosewa, unasema wewe mpaka wakati Mwenyezi Mungu atakaporudi ndio nitakusamehe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ama tutasameheana wapi? Mbinguni. Wasiotaka kufanya suluhu, usiwe mmoja wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana hiyo ni na hiyo itakuzuia uingie katika mlango wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe anasema kwamba wasiotaka kufanya nini? Suluhu. Bwana asifiwe. Yaani kutengeneza maneno. Haleluya. Bwana asifiwe. Wasingiziaji. Bwana asifiwe. Kwa kusingizia tu wenzao, hata sijasema amesema. Na pengine wewe hujasema venye nilisema, wewe umeenda kuongezea chumvi ndio uonekane mzuri. Haleluya. Shetani ashindwe. Anasema kwamba wasiojizuia. Haleluya. Wasiofanya nini? Jizuia. Pengine ni hasira. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwezi jizuia katika hiyo hasira yako. Ama ya kwamba mimi sichezewangi na mimi sinyamazangi. Utajua ya kwamba mimi ni nini? Mimi natoka wapi? Kama wewe ni Mluya, utajua ya kwamba mimi ni Mluya. Kwa hivyo hawezi jizuia. Nitakwambia na hakuna mahali utanipeleka. Haleluya. Inasema kwamba wakali, Bwana asifiwe. Wakali wasiopenda mema. Haleluya. Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisikia ya kwamba mahali fulani hapo ndio kuna mtoto, hapo ndio unakimbia. Yaani anasa. Bwana asifiwe. Unakimbia hata kwa mganga mchawi. Bwana asifiwe. Lakini ikifika mambo ya Mwenyezi Mungu, haleluya, hiyo kanisa mnakaa sana. Hiyo kanisa mnatoa sadaka sana. Kwa sababu unapenda anasa. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba hayo ni maroho, hizo ni giza ambazo zimefunika nini? Watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema ya kwamba wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Haleluya. Yaani utauwa ni uungu, mfano wa uungu. Anaweza kuwa ni bishop. Bwana asifiwe. Anaweza kuwa ni mwalimu wa Injili, anaweza kuwa ni nabii. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini anasema ya kwamba wanakataa nguvu za nini? Za Mungu. Bwana asifiwe. Wanakataa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wanasema ya kwamba huyo Roho wa Mungu ni siku zingine ama nyakati zingine. Anasema kama hao, ondoka katikati yao, jiepushe na. Haleluya. Maana hakuna mahali wanakuelekeza wapi? Kuzimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu. Bwana asifiwe. Na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni kwangu mimi na wewe mwanaume. Haleluya. Unajiingiza kwa nyumba za wenyewe. Hizo ni mipango za kaa. Sasa wewe unachukuliwa na nini? Wanawake ambao wamejawa na nini? Na kila aina ya mizigo ya tamaa. Haleluya. Tamaa, waliochukuliwa na tamaa ya namna nyingi. Haleluya. Tamaa ya mwili. Bwana asifiwe. Ya kwamba leo nisipolalishwa hapana. Bwana asifiwe. Tamaa ya nini? Ya pesa. Anasema kwamba wanajiingi. Bwana asifiwe. Hiyo ni giza. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba Wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, hivyo ndivyo na hawa wanapigana na ile kweli. Na watu walio ni watu walioharibika akili zao. Mmesikia sasa nini? Akili zimeharibika, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao waliokuwa dhahiri. Bwana asifiwe. Ni wangapi wenye mmeona kwamba katika hali hiyo wanaendelea, Mungu anawapatia muda, wanaendelea, Mungu anawapatia muda. Kesho unasikia ya kwamba huyu yule mchungaji ama ule bishop na jina kubwa kubwa amepatikana kwa nyumba ya wenyewe. Kwa hivyo Mungu anamweka wazi. Haleluya. Dhahiri. Dhahiri. Na mara ngapi umekuwa ukisikia apostle anasema kwamba hiyo roho naiona inatembea hapa. Tunataka sasa ikamatwe mchana. Huyo mtu tumwendee mchana. Bwana asifiwe. Huyo ndio roho wa Mungu anazungumza. Haleluya. Ya kwamba sasa, ya kwamba Mungu amekupatia muda kurekebisha, tumegairi. Sasa amefika wakati ya kwamba ni kuwekwa wazi. Bwana asifiwe. Na saa zingine kwa kukosa hekima utasema kwamba ai, hao watu wanalaani, hao watu wanatakia watu mabaya, lakini unakosa kujua ya kwamba ni neno la Mungu limeandikwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tufuatilie hizo roho. Bwana asifiwe. Maana ni giza kuu ambayo imefunika nini? Imefunika watu. Mathayo 24. Mathayo 24 kuanzia mstari wa 21. Inasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwako na dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukienda mahali pengine inasema sio dhiki ya njaa ya chakula. Bwana asifiwe. Itakuwa ni dhiki ya neno la kweli la Mwenyezi Mungu. Maana kwingi watu watakuwa wanapenda hadithi zao, wanapenda uwahubirie venye hao wanataka, lakini sio venye Roho anataka na sio venye Bwana anataka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utakapowahubiria venye wanataka, sasa wewe ndio mtu mzuri. Haleluya. Lakini ukiwahubiria venye Bwana anataka, wewe ni mtu mbaya. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo dhiki, siku kama hazingefanya nini fupishwa, hata mteule angefanya nini? Angedanganyika. Bwana asifiwe. Lakini zilifupishwa kwa sababu ya nini? Ya mteule. Kwa hivyo hatujui ni muda gani wenye tuko hapa, maana sana wakati wa kurudi kwake Yesu Kristo uko karibu. Juu ulimwengu unaomboleza ama ulimwengu unaugua. Bwana asifiwe. Ni wakati. Hebu tuendelee. Anasema ya kwamba wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yupo kule, msimsadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Bwana asifiwe. Makristo wa uongo. Haleluya. Wapi? Makanisani, sio kwa baa. Utawapata kwa baa. Bwana asifiwe. Haleluya. Utawapata kwa wachawi. Bwana asifiwe. Watakuwa kanisani. Na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha waonya mbele. Bwana asifiwe. Haleluya. Ashafanya nini? Ashatuonya mbele ya kwamba tujihadhari. Bwana asifiwe. Maana giza kuu imefunika watu. Lakini wewe unaambiwa ya kwamba wakati huo ni wakati wako mimi na mimi, wewe na mimi kufanya nini? Kuinuka. Bwana asifiwe. Ili tufanye nini? Tuangaze. Haleluya.
Bwana asifiwe. Tukapate kuangaza. Bwana asifiwe. Katika Warumi 8:34 tuone naye Warumi anasema nini? Warumi 8:34 anasema ya kwamba ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anaye tuombea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kristo anaombea wewe na mimi. Bwana asifiwe. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Haleluya. Maana dhiki iko. Bwana asifiwe. Njaa iko ya kiroho na njaa iko ya nini? Ya kimwili. Bwana asifiwe. Haleluya. Iko dhiki ya pesa, iko dhiki ya utajiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio anauliza ni nini hicho wewe na mimi, ni nini wewe ambaye inataka kukutenga na upendo wake Mwenyezi Mungu, upendo wake Kristo. Haleluya. Ni kazi. Bwana asifiwe. Ni mume. Haleluya. Ni mke au ni pesa au ni watoto au ni wachawi na waganga. Bwana asifiwe. Ndio anasema kwamba ni dhiki au ni shida. Bwana asifiwe. Kama ni shida zitaendelea kuwepo. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akasema shida au taabu za mwenye haki ni nyingi, lakini Bwana anamuondolea zote. Haleluya. Kwa hivyo usiogope shida na taabu. Bwana asifiwe. Ati nakupata shida na uko kanisani. Haleluya. Ni wakati umeenda ati umepitia kwa shida, mtu anakuuliza shida hii, shida hii, na uko kanisani, uko na mchungaji. Hiyo ni kanisa gani hiyo? Hiyo kanisa hata siwezi kanyaga. Bwana asifiwe. Ole wako kama ni hiyo roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu